Yaani dhahiri kabisa unamaanisha Naina umemficha ama umemtafutia bwana? Nimekuja nipate tu ukweli. Yuko wapi mpenzi wangu?
Tommy, mimi siwezi nikamficha mdogo wangu. Hivi mimi mwenyewe nahangaika simuoni na sijui kaelekea wapi. Kweli mimi nimfiche mdogo wangu?
Lakini wewe ni mmoja wapo ambao upendi mahusiano yangu. Laiti kama ungekuwa unapenda mahusiano yangu, usingefanya yote ulikuwa unayafanya. Nifa, kumbuka mimi binadamu na moyo pia.
Tommy, hata mimi sielewi chochote. Unavyoniambia hivyo unanichanganya. Hivi una taarifa kuwa mfanyakazi wangu Zuu haonekani? Ameondoka, amenibebea kila kitu, sina chochote amebeba. Hivi mimi nimfiche kweli mdogo wangu wakati mimi namtafuta?
Mimi sijui chochote kuhusu Naina. Unanionea tu.
Mimi waga napendaga sana mtu mkweli. Kuna kitu unanidanganya. Na nikigundua unanidanganya, mazingira ambayo nimekukuta sio ya nyumbani kwenu. Alafu umebeba hotpot ya chakula. Ni nani unampelekea chakula?
Nimeagizwa na dada nyumbani, maana hajisikii vizuri.
Unampelekea dada yako chakula nyumbani. Ndo kakuagiza chakula. Sawa. Ina maana siku hizi kwenu mpike?
Aliniagiza chakula chake special.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi najua kuna kitu unanificha. Kwa sababu unakumbuka kuna kitu unataka kuniambia, alafu kashindwa kunielezea baada ya kuja shemeji yako. Ni kitu gani hicho?
Nilitaka kukwambia kuwa na sisi tumemkosa humu ndani.
Ni hicho tu.
Ndio.
Yaani ndio ile ambalo unataka kuniambia, si ndio hivyo? Mbona ulikuwa na hofu na wasiwasi? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Naelewa kuna kitu kinaendelea. Nikigundua kama wewe pia unanificha katika hili, sitokusamehe, kwa sababu ukweli siku zote humweka bayana mtu. Unanielewa? Na hasira sana. Nampenda sana Naina. Nahangaika yote kwa ajili yake. Jichunge sana. Kwa hiyo unamaanisha kwamba hafahamu mfanyakazi yuko wapi?
Ni kweli kabisa ninachokiongea, na maanisha mfanyakazi wangu Zuu sijui ameelekea wapi. Na Naina pia sielewi, yani sijui nifanyeje, yani sijui hapa nilipo nimechanganyikiwa. Sijui nianzie wapi niishie wapi.
Kuna kitu naelekea kukijua kati ya wewe ama mume wako. Kama mtakuwa mnahusika na hili, mtawajibika, nakwambia.
Mbona unanichanganya akili yangu? Mimi nakuficha kitu gani? Afu sikiliza, mimi nachelewa kazini.
Sikiliza. Sitolifumbia macho hili swala.
Mambo vipi Aisi?
Poa, kwani tunafahamiana mimi na wewe?
Mimi nafahamiana na Naina. Na ndio sababu ya kukufahamu wewe. Vipi Naina anaendeleaje?
Yuko poa tu. Unamfahamu Naina?
Ya, kama nilivyokuambia nafahamiana sana na Naina. Na kama siku mbili tatu hivi naona nikimtafuta kwenye simu simpati, na ndio maana nilivyokuona hapa kwa sababu alinionyesha picha yako na aliniambia jina lako pia. So nilivyokuona hapa nikaona nijaribu kumuulizia ana tatizo gani sasa, maana simpati kwenye simu.
Yuko sawa tu. Nahisi itakuwa simu yake tu inasumbua. Lakini yuko poa kabisa.
Okay.
Kwani wewe ni nani? Mbona kama sikuelewi?
Kwa majina naitwa Mkolea. Kama nilivyokuambia ni rafiki na Naina. Vipi naye Zuu anaendeleaje naye?
Zuu. Naina. Na hujawahi kufika nyumbani kabisa. Yaani sijakuelewa bado.
Unajua nini Lemi? Watoto wa kike ndio maua yetu, ndio mapambo yetu. Kwa mimi kufahamiana na watoto wa kike kuna shida gani eh? Kwa bahati nzuri Naina ni shemeji yako, Zuu ni dada wa kazi, hawakuhusu. Pia hata hivyo nawaulizia tu, sio kwa ubaya.
Unajua bado unazidi kunichanganya kabisa. Mimi sikufahamu hata kidogo. Alafu namjua Naina. Ni nani yake wewe?
Usijali, mimi nilikuwa nawaulizia kwa wema tu. Ukirudi mwambie Naina anitafute, simpati. Sawa?
Bro, unajivuruga sana. Sikia. Wewe sio mwenyekiti wa mtaa wala wa serikali ya mtaa hapa mtaani kwetu. Tafadhali fuata mambo yako. Familia za watu wewe hazikuhusu. Usitaki tutafutane ubaya sasa hivi. Wewe una shida gani wewe?
Yes, hello? Uko wapi? Basi nakuja mitaa hiyo, basi tukutane. Okay, sawa.
Pate wapi?
Nikimwaga saba.
Baridi.
Saba jamani.
Baridi.
Dumu la shupaza.
Baridi.
Weka hata chini. Mimi nakujua mtata. Weka chini hapa. Alafu nichue na changa.
Na uchange hiyo vipi?
Weka.
Weka hiyo kwa hiyo.
Ee Mungu, nikiotea iwe yenyewe.
Wa masista. Ni aje hapa? Kama kawaida.
Kama kawaida.
Tunamuulizia mdada mnafahamu? Mnafahamu?
Hapana, hata simjui.
Hapo.
Hapana, sifahamu.
Sija kumuona huyo?
Hapana, sijai kumuona.
Kweli jamani?
Hapana, sijai kumuona. Kwani vipi?
Mshali wa nauli nini?
Hapana.
Sio kumuona huyo?
Huyo hatumjui. Hatujawahi kumuona. Vipi, mshalizwa ni?
Hamna, kawaida tu mbona.
Wamelizwa mjini au?
Hapana, hapana.
Semeni kama mshali wa nauli.
Au mmemfananisha labda mjachukua.
Mambo mengine tajiri bwana. Fresh bwana.
Haya, karibuni.
Alafu mbona mimi nina karata ndogo?
Naweza kujua kwamba maisha ya Naina kabla ya kupotea na mpenzi wake alikuwaje?
Kwa kweli Naina alikuwa ana mahusiano, lakini mahusiano yake alikuwa siyapendi. Kwa sababu si unajua vijana wa mtaani wanaweza wakampotezea muda, wakamkatisha ndoto zake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yale mahusiano kwa kweli nilikuwa siyapendi, siyakubali.
Na ulishawahi kumwambia Naina sababu ya kutofurahia mahusiano yake na mtu wake, sababu ni nini?
Yeah, nimemwambia mara kibao sana. Maana yule ni mdogo wangu, sipendi kumuona akipotea. Nishamwambia mara kibao akae atulie, sipendi yale mahusiano kwa sababu vijana wengi wa mtaani wapo serious.
Na mara ya mwisho kuonana na Naina kabla bado hajatoweka kwenye maisha yako ilikuwa ni lini?
Ilikuwa jioni, tulikuwa tunapata chakula cha usiku. Hapo ndo tulikuwa naye, akaenda chumbani kwake na mimi nikaenda chumbani kwangu kupumzika. Kwa asubuhi nimeamka, sijamuona. Nimeenda kazini, nimerudi, Sijamuona. Ndio hapo nikapata wasiwasi.
Na ni nani ambaye alikuwa wa kwanza kufungua mlango nyumbani kwenu kwenye hiyo siku ya tukio?
Binti yangu wa kazi, ila na hivi ninavyokuambia hapa, binti yangu wa kazi mwenyewe haonekani na sijui ameenda wapi.
Huenda chanzo cha Naina kupotea kimetoka ndani ya nyumba yenu. Kama alitoweka usiku na asubuhi milango yote ilikuwa imefungwa, maana yake ni kwamba aliyemtorosha alitoka ndani ya nyumba yenu. Pia tukio la kutoroka msichana wenu wa kazi linaleta picha ya tofauti. Ni kama kuna kitu kinajaribu kushabiriana kwenye hili tukio. Cha kufanya sasa, jitahidi kutonesha hali yoyote ya tofauti na watu wako wa karibu, ili kutengeneza mazingira kama muhusika yuko karibu na wewe asishituke kabla. Sijui umenielewa. Najua inauma kwa sababu ni mdogo wako, lakini pia ili kupata ukweli unatakiwa kuishi na maumivu kwa muda ambao unaostahiki, kuhakikisha kwamba muhusika ama wahusika wanaingia kwenye mikono ya sheria, kisha sheria inafanya maamuzi yake yaliyokuwa sahihi. Hiyo ndio njia pekee ya kupita.
Basi sawa, nimekuelewa.
Nikutakie siku njema.
Asante na kwako pia. Ngosha vipi?
Karibu Nifa.
Kuna soda ya baridi eh?
Yani wezi amini, yani umeme sasa hivi tu amekata TANESCO. Hata mdomo na soda nimeweka muda sio mrefu. Sidhani kama zimepata nani ubaridi.
Ngosha unazingua hapo sasa. Yaani nimetoka zangu huko na njaa zangu nikasema nije hapa nipate soda. Kumbe tena ndo yale yale.
Basi. Usijali. Sasa Nifa, kuna kitu moja nataka niongee mimi na wewe. Kama utajali naomba ukae hapo nisikilize dakika 5 tu kama utajali.
Kitu gani hicho? Ngosha. Hapa nilipo nimechoka. Ukiniambia habari za kukaa hapa sikuelewi.
Sawa, ndio maana nimekuambia unisikilize ukae hapa.
Okay, ongea.
Sasa Nifa, samahani sana kwa kuchukua muda wako kwa sababu ulikuwa umekuja na jambo jingine na mimi nataka nikuingizie jambo jingine. Unajua hicho kitu kimenikaa sana kwa muda mrefu sana nikwambie, ila nilikuwa sipati muda wa kukuambia.
Wewe Ngosha vipi? Mbona unajizungusha sana? Unajua nimechoka zangu huko eh?
Unajua Nifa, mimi nakupenda sana.
He. Yaani wewe unanipenda mimi. Hivi wewe hujui kuwa mimi mke wa mtu? Alafu sikia nikwambie. Akili yangu hii imechoka, yani nimechoka hapa nilipo, imechoka, imechoka, imechoka. Kwa hiyo sitaki upumbavu. Kilichonileta hapa ni soda kwa sababu nina njaa. Nina stress zangu kibao. Endelea kunipanda kichwani.
Usishangae ukwambie mimi nakupenda kwa sababu nikitafuta muda wa kuongea na wewe sipati. Uko busy ndio hivyo, asubuhi kazini wapi, sipati muda wa kuonana na wewe.
Puuzi mkubwa wewe.
Kwa soda.
Kuja na komu.
Mke wangu, mimi nimekaa hapa nasubiria soda, mbona mkuje mwenyewe tu? Iko wapi hiyo soda?
Ngosha mwenyewe anazingua. Nimefika pale ananipigia swaga zake hata sizielewi. Yaani ananivuruga kabisa kichwa changu.
Tatizo zangu mke wangu una hasira sana. Unajua vitu vingine havitaki hasira eh? Inatakiwa mtulivu sana kwenye vitu. Kazi ngwa nini?
Sio hasira mume wangu. Kumbuka Zuu ameondoka humu ndani. Amebeba kila kitu cha Naina mpaka nguo za ndani. Kinachonishangaza, sijui ameenda wapi na zile nguo amezibeba kwa, yaani wananichanganya, mimi sijui hata nifanye nini, hata sijui nianzie wapi.
Mke wangu, unajua Naina ni mtu mzima. Kila siku narudia kauli kwamba anachokifanya anakifahamu. Mbona tuelewani? Alafu usikute mimi tunabishana hapa, uenda kafungiwa na Tommy kule mume wake yule. Hao la sio Tommy. Labda na mwanaume mwingine huko mtaani, mimi najuaje? Kwa hiyo mke wangu inapaswa uwe mtulivu kwa wakati huu. Haitakiwi utumie hasira hata kidogo. Unajua mimi nakupenda sana, sipendi kabisa uwe na mawazo. Sawa.
Hata kama ni mtu mzima, lakini sio kwa hivyo. Sio kwa kuonekana nyumbani siku zote hizo. Mtu mzima. Kumbuka yule mtoto mimi nimekabidhiwa mimi. Hivi mimi nitaongea nini kwa wazazi kwa eti simuoni Naina? Nitaongea nini?
Mimi nafahamu unavyojisikia kwa sasa hivi. Lakini haipaswi ufikirie hicho kabisa. Mimi na imani yupo salama huko aliko. Umeelewa? Mlete mkono basi. Na huo. Unajua ukiwa na mawazo mke wangu, mimi najisikia vibaya zaidi kwa sababu wewe ndio furaha yangu, unafahamu eh? Mimi sipendi uwe na mawazo hata kidogo. Alafu na muda unajisikia njaa, ndio maana nikategemea unakuja na soda hujafika nayo. Basi nenda kapike tule.
Mimi nimechoka.
Si mama baby basi da.
Mimi sijisikii kupika sasa hivi, nitapika baadaye. Akili yangu haiko sawa.
Mimi na njaa bwana, haoni hata tumbo lenyewe limeshuka kabisa. Hao kama umeshuka tukapike wote basi. Hem, twende.
Sawa.
Hata ucheki jamani.
Amna, twende sawa, hamna shida.
Ah, twende. Unapenda kunikwaza wewe? Nakupenda sana unajua.
Wewe njoo hapa.